What's made you look the way you are looking?
Nampenda sana, nampenda sana.
Hmm?
Hata yeye anajua tumetoka mbali na yeye.
Mm.
Yeah. And I've already apologized.
Mm.
Yeah.
Enyewe maisha, mapenzi ya watu wawili.
Melan, tell me. Ame apologize. Are you comfortable na vile ambavyo amekuelezea? Na are you for sure that amekupea assurance kwamba kesho mimi nitakuwa?
Tutakuwa lazima.
Si kila mtu amejua hii kitu sasa. Unajua si vizuri tufanye kitu hivi alafu tuache.
Ah, tumeongea, anaweza sema.
Hmm.
Mm.
Mhm.
Anasema kesho anapeana documents na tunaenda kwa project.
Ati? Eh, unafaa kuwa na furaha sasa kama ukweli ameamua kupea documents. Bro, are you kidding us ama ni ukweli?
Ah, ni ukweli.
Eh.
Hold down.
Ndio maana nasemanga mambo ya watu wawili wachana nayo kabisa.
Eh, bora tusikie anasema karibia sana ongea
Uko ready kunisamehe? Really?
Mm.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Unajua nakupenda. Venye nakupenda. So, kesho nitakutembeza kwa project. Kila project nakuonyesha document yake. Hiyo okay?
Mm.
Si unaweza simama kidogo?
Naomba iko vula huku.
Na hiyo wapi?
Eh,
So, kesho ni safari. Tembea kila mahali.
sawa.
Sawa?
Mm.
Keep yake. Hold down.
Ndio maana nasemanga mambo ya watu wawili wachana nayo kabisa.
Eh, bora tusikie anasema karibia sana ongea sana.
Uko ready kunisamehe? Really?
Mm.
Mi ile kitu nimekuwa nikiomba ni unisamehe. Sina jambo lingine.
Sawa.
Sawa?
Mm.
Tutembee kidogo.
Hebu wape time yao. Sasa unajua kuna mambo labda wanaongea.
Si ndio?
Ama hebu afikie tusikie anasema aje. Ndio maana sitaki kuingilia mambo ya watu wawili.
Mnaonekana kama nyinyi ndio wabaya bana.
Nimeonekana pale.
Washenzi.
Hmm?
Aki mambo ya watu wawili ya.
Mambo ya watu wawili jamani, ngumu.
Mambo ya watu wawili si.
Ona vile anamguza vizuri. Director hata focus na sisi. Sisi watu wametuzoea bwana.
Hii mambo ya watu wawili achana nayo bro.
Hmm.
Kabisa. Mambo ya watu wawili achana.
Tufikie tusikie anasemaje. Melan, tunaona tumkihug. Is there something, is there any good news? Bro, kuna good news?
Ah, tumeongea, anaweza sema.
Hmm.
Mm.
Mhm.
Anasema kesho anapeana documents na tunaenda kwa project.
Ati? Eh, unafaa kuwa na furaha sasa kama ukweli ameamua kupea documents. Bro, are you kidding us ama ni ukweli?
Ah, ni ukweli.
Eh. So kesho?
Yeah, tumeongea. Kesho tumeamua tutembee kwa kila project nitaonyesha document.
Eh. Mm. Zipo kwa jina lako ama lake?
Jina tulishasema.
Eh.
Eh.
Sema tu haina shida.
Jina ni langu.
Jina ni lako.
Eh.
Eh, lakini wewe ni mjanja ndugu yangu. Jina ni lako kabisa. Eh?
Mimi ndio kiongozi wa familia. Sasa
Eh. Mbona hukuweka ile ya watu wawili?
Mr. and Mrs.
Hata gari unaweza andika jina ya watu wawili.
Mm.
Hmm? Lakini sawa, kama unajua the most important thing ni umuonyeshe document zake, aone kama atakusamea because you are cheating on her. Tuone na kwanza, hebu apologize bro. Eh, wewe uko na guts ya kumshika na hata ulikuwa na mtu mwingine pale bwana.
nisha apologize kila kitu.
Ah, unajua ni vizuri introduce mtu mwingine kwa mtu mwingine. Si ati ufanya chini ya maji ujulikane.
Mm.
Hiyo inakuwa mbaya.
Nisha
Si ndio?
Mm.
apologize kila kitu.
Eh.
And she's happy.
Bana hiyo kitu ni mbaya. Unaweza pata amekupeleka kwao na hata si vizuri hata, si ndio?
Wah!
Hmm?
Eh.
Can you apologize bro like a man? Najua kuna watu wanakuangalia pale, they are calling you a very bad man because you cheating on a beautiful wife mwenye anakusaidia.
Ah, nampenda sana, nampenda sana.
What's made you look the way you are looking? Hmm?
Hata yeye anajua tumetoka mbali na yeye.
Mm.
Yeah. And I've already apologized.
Mm.
Yeah.
Enyewe maisha, mapenzi ya watu wawili.
Melan, tell me. Ame apologize. Are you comfortable na vile ambavyo amekuelezea? Na are you for sure that amekupea assurance kwamba kesho mimi nitakuwa? Si kila mtu amejua hii kitu sasa.
Tutakuwa lazima. Mm.
Unajua si vizuri tufanye kitu hivi alafu tuache.
Mm.
We have to show them. Hata wewe you clear your name, you are a good man now. Kitu ulikuwa umedanganya ndizo hizi.
Kama anakusamea well, maisha iendelee, si ndio? Kwani makosa gani huwezi samehe mtu kwenye dunia?
Yeah.
Hakuna.
Ha? Umeridhika?
Yeah, acha tungoje kesho.
Hmm. Your wife is very low.
Amesema atatupea, atatupeleka.
She's very low. Huh?
Tumeongea. Tamchangamsha. Hiyo sio wasiwasi.
Mambo ya watu wawili kuingia ni ngumu.
Ah, usiwahi
Utamchangamsha. Hmm? Melan, are you okay kabisa?
Mambo ya watu wawili wapendanao acha tu.
Yeah, acha tungoje kesho.
Hmm?
Tungoje kesho.
Hmm.
Yeah.
Naona umechoka sana. Nikuruhusu uende ukapumzike. Nataka kuongea na jamaa wako kidogo.
It's okay.
Ama unaweza enda ukae kwa gari yako pale.
It's okay.
Alafu tutaongea. Wah. Na hiyo gari ni ya Kahaya umekuja nayo ama ni yake? Wewe na wewe sikuamini, njoo kaa hapa.
Usicheze na watu wanafanya project ya 18 million.
Hmm? Njoo hapa director, tusikie jamaa.
18 mili.
Ndio ni vizuri. Sisi ni wanaume.
Mm.
Hata director nilimwambia asirekodi. Si uliacha kurekodi?
Mm.
Hakuna mtu anarekodi. Unaona bro?
Yeah.
Hata hii simu yangu ukiangalia hakuna mtu anarekodi. Kila kitu iko ni tuko na viti tatu, otherwise tungekuwa tumekaa sisi watu tuongee kama wanaume. Kwani kulienda aje bro mpaka ukaamua kucheat?
Eh.
Tuambie tu confidently, sisi ni watu wazima, sisi ni wanaume.
Mm. Mm.
Hata pia sisi labda tuna cheat. Si ndio?
Eh.
Lakini the thing here tunataka ni tuambie tu ukweli. Unaona?
Wanaume ni kuongea ukweli.
Mm.
Saa hii hakuna mwanamke ako hapa.
Mm. Kwani kulienda aje?
Sasa hiyo muda kama mwanaume ni muda mrefu sana.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sasa niliona juzi kwa mtu akienda majuu matumaini ya kurudi inakuanga 50-50.
Mm. Mm.
Sasa nikaona naweza waste time miaka 6 bado nakuwa.
Mm. Mhm.
Sina vile.
Mm.
Pia wazazi wangu wanahitaji nikuwe na mtu.
Mm.
Nianze kuambia ati mtu ako majuu na pia miaka yao inazidi.
Mm.
Na mimi ndio first born.
Mhm.
Sasa nikaona wacha tukule pesa.
Lakini ulize hata kama hujafikia hapo kwa kula pesa. Wazazi wako wakakwambia umekuwa?
Bado nazidi kukua old.
Eh.
Yeah.
Akakwambia unahitaji kuzaa.
Wanataka mjukuu.
Lakini si ulikuwa umeintroduce huyu mrembo?
Nimemuintroduce, lakini najua mzazi pale ni ngumu sana akwambie mambo zingine, lakini unaona reactions.
Mm.
Ukishinda kumwambia ati anakuja lini, bado ameongeza contract.
Mm. Mm. Lakini unataka kusema hiyo miaka yote hakuwa anakuja kukutembelea ile ya kukutembelea? Juu Marekani si kama Saudi Arabia.
Amekuja mara once. Hapo nikaanza kuwa
Wanze bro, sema tu ukweli na wewe kiongozi, wacha uongo bwana. Huyu jamaa anatupima bwana.
kuja mara kama once.
Eh.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Sema tu ukweli. Mbona aliniambia amekuja mara kadhaa kadhaa. Anakuja ni ila hakai sana, akikuja anakaa only 3 weeks anaenda. Na mlisikizana mtakuja kuzaa after 10 years. Vile ambavyo alikuwa ananiambia.
10 years nikaona mimi itakuwa miaka mingi sana.
Hmm? Lakini mlikuwa mmesikizana hivyo vile amesema 10 years.
Ah, hatukuwa tumesema hivyo ati 10 years.
Sema ukweli. Eh?
Eh?
Eh.
Hata wewe hata mrembo wako akwambie 10 years.
Mm.
Hiyo unaweza kubaliana?
Kila kitu ni maagano.
Kila kitu kuelewana tu inakuanga.
Mm. So umekuwa tuna mtu mwingine. So kuna hata si mtu mwingine, uko na bibi saa hiyo already.
Ah. Sasa hii niko na bibi na niko na mtoto.
Eh. Mtoto mmoja.
Yeah.
Eh.
Around 3 years.
3 years.
Yeah.
Wa.
So
Sasa ilibidi nicheze tu chini.
Eh.
Sasa
Eh.
na hata bibi yako alikuwa anajua uko na mtu.
Director, si ukae vizuri, utoke kwa matawi ama unachana mguka.
Kwa sawa huku bwana.
Si tulie tu hapa karibu na wazee, kaa hapa.
Kwa sawa kabisa.
Usikie unaweza advise ndugu yetu kitu hapa. Kwa hiyo turecord ama ni simu ni video na watch?
Ah, simu tu iko sawa. Kuna video na watch hapa hivi.
Oh.
Hizo video za jana.
Hebu confirm huyu jamaa anaweza turecord. Unajua vitu tunaongea sasa ni za wazee.
Ni video za jana, ni
Hmm?
Hebu confirm.
video za jana niko na nini?
Isipate na turecord bana. Sasa tunaongea vitu za wazee bro.
Ni video za jana niko na watch hapa. Kuna video hata zingine nilikuwa nafaa ni edit.
Aturecord?
Ah.
Azi.
Oh. Sasa kiongozi. So huyu demu unampenda? Sema tu ukweli.
Sema kweli
Mm.
siwezi kuwa simpendi.
Mm. Lakini unapenda hela zake sana.
Hela ndio unapenda zaidi.
Hela ni muhimu.
Lakini kama unampenda mbona ukaoa?
Nasikia huyo anasema
Hela
Eh?
hela ni muhimu.
Mwijaku? Mbona kama anampenda mbona akanini?
Hela ni muhimu.
ni muhimu.
Unajua ameenda na hiyo gari yake.
Wala shaenda.
Ashaenda. Mm. Mm. Ndio yule ameenda. Kama hata angengoja amekasirika.
Mm.
Haina maneno.
Mm.
Yeah.
Hiyo gari aliniambia wewe ndio uko nayo unashinda nayo. Kwani ni ya kununua ama ni kahaya?
Gari ni ya kununua.
Bado ndo yake ama yako sasa?
Ndio tuachie pale.
Eh, nyayo sisemi kitu.
Yeah.
Huyu jamaa ako na secret mingi sana.
So kesho umesema ni saa ngapi unaleta hizo stuff?
Tunatembea. Hivyo ndivyo tumesema.
So si document tutaleta kesho ni kutembea.
Ni kutembea kila nyumba, kama nyumba tumejenga huko, nimuonyeshe document hiyo ya nyumba. Yeah, na project zingine kadhaa.
Project kadhaa bro, lakini you must be a very lucky man around this world.
So bro, niulize Nairobi project ni ngapi? Sana sana si ni nyumba.
Nairobi ni nyumba tu.
Aha. Hizo project zingine unasema kadhaa ziko tu within Nairobi ama ni outside?
Ni outside.
Aha.
Lakini the best thing is hata sisi hatutaki kujua mambo na nini project zenu. Jambo la maana hapo musikizane. Unaelewa? Hiyo ndio itakuwa the most important thing.
Mm.
So bibi yuko kwa nyumba sahi.
Na kuna swali niliacha nikimuuliza hiyo ya nini na sijui nikaa bibi sasa mwenye umesema uko naye na mko na mtoto wako 3 years. Anajua uko na mtu wako majuu?
By the way anajua.
Sasa vitu zingine lazima kama mwanaume unacheza chini.
Cheza chini.
So
Alijua nilikuwa na dem na akaenda majuu.
eh, aha.
Sasa nimwambie hiyo story ni cut.
Mliachana. Na yeye akaamini sasa.
Hey. Wa. Mm. Okay. Mm.
Ni ngumu kidogo bro. But kwa hiyo maisha lazima uwe mjanja pia. Lakini pia usikule hiyo pesa mingi hivyo bwana.
Inabidi.
Hizo pesa ni mingi.
That's a lot of money.
Alafu sasa kitu ingine
Sasa
18 plus M.
unakuja unamwambia ati anaweza enda aanzishe maisha yake.
ukiona mrembo,
Sasa una expect aanze na nini? Bro, hiyo pesa I think ni pesa yenye amefanya kazi akiwa huko hiyo miaka yote amekaa huko. Sasa hii imagine mtu mwenye saa hii tunaongelea project za 18 million na saa hii unamwambia aende aanze maisha yani kivyake, na saa hii tuseme hata unaweza pata pesa yenye iko kwa account hata haijafika hata mita moja. Yaani mtu anaanza kuanza from zero. Saa hiyo akiimagine kuna mwanaume ako na tumeifanya project akiwa na ai.
Yani
Yaani si ndio nasema sasa naongelea sasa
unaona?
oh
huyu bibi yake huyu. Yaani ako zile za sasa huyu jamaa ananiambia aje nianze maisha yaani kutoka zero na tayari tulikuwa tusha build, kuna project zetu ziko almost tumespend more than 10 million plus. Halafu saa hii anaambiwa aanze maisha from zero.
Kwa ngumu.
Ai bro, hiyo nao ni ngumu. Hata wewe jiweke kwa hiyo kiatu, umetoka huko umekuja, mwanamke wako amekuweka hapo, amekuambia
Nishajiweka, tumeongea ile kitu hataki kuadmit ni mambo mbili tatu. Unaona? Akiadmit mimi sina ubaya. Na maisha
Wewe unataka admit nini?
tutasonga. Sasa hakuna haja anze kunikasirikia. Nishamuomba msamaha. Yeah.
Tunaita wala jamaa tu watu katie miwa tukikula tunaongea. Wacha watuletee, unajua mimi ni Mkisii lazima nikule miwa. So kiongozi.
Kila mtu hukosa.
Lakini bro, tuulizane tu kweli. Sema tu maybe sister yako alikuwa majuu, alafu wewe sasa like kama wewe ni brother yake, ukuje upate mwanaume anamchezea design, utareact aje?
Unajua hawa watu wakijuana hata wewe haukuwa.
Maze.
Unaona?
Huku kwa lakini wewe
Lazima nitakatch. Lakini on the side of it binadamu ni ule ule.
unamwambia sijui oh sijui aende, maybe alikuwa na msee. Pesa gani jamani?
Kiongozi, niangalie muwa tamu kabisa yani.
Kiongozi.
Haya.
Yaani ya wapi?
Ya Kisii.
Ya Kisii? Wewe ni Mkisii?
Ni Masai.
Ah, Masai anauza miwa ya Kisii bwana tena.
Si ndio?
Hiyo ndio tamu kabisa.
Eh, ndo tamu.
Haya usikate kate, unatengeneza tu hivyo nipe.
Inaitwa connection.
Oh.
Lakini Masai anasema oh kweli.
Eh?
Ama umekuwa na Wakisii sana.
Huyu amekaa Nairobi sana huyu.
Usikate kate. Nipe hivyo.
Si ana nini anaitwa nyumba?
Hata mi niangalie moja ya nini. Ai bro.
So bro, wewe unakulanga miwa?
Mimi mtamu lazima bro.
Direct unakula miwa?
Mm. Utakula tu uone kwa nini tusikule?
Na niwekee mbili kando niende kukula kwa nyumba. Kama ni ya Kisii kwetu, Be very nice. Mimi ni Mkisii bwana.
Wewe ni Mkisii?
Ah.
Hebu onja uniambie kwamba hiyo ni ya wapi.
Ah.
Kama hata unaijua.
Hiyo ni shida.
Ya Kisii unajua inakuanga tamu kama Wakamba na Wakisii.
Na hiyo?
Na mimi nikuchukulia hapa miwa.
Mm.
Oh, ni tamu by the way.
Ni tamu kama Mkamba.
Najaribu kununua.
Wakisii na Wakamba ni watamu sana. Kiongozi,
Yeah.
sasa sisi hatukuwa na ubaya.
Yeah, msino.
Unajua mimi nikiwa kwenye kazi yangu lazima nikuwe serious, lazima nikulete juu tupate ukweli. Hata kama wewe ulikuwa umefanyiwa hivyo, sio utakasirika.
Tusizoeane bro.
Na utahitaji usaidiwe. Mm? Yo.
Wewe utakula hivi?
Eh.
Mm.
Ama nichongee na utoe hizi joints.
Sawa.
Ni Mkamba ajui kula mua. Yeah.
Bro.
Na si tupeleke kwako angalau tupikie chai bwana.
Ndio.
Vile nimekaa hivi mpaka nakula miwa.
Sasa mtu wake ameenda.
Mm? Ah, kwake sasa hapo kwenye mtu wake mwingine. Mm?
Ndio.
Sasa mtu mwingine hapaswi kuingilia kwa hii story. Mimi naingilia kwa hii story fine.
Mm?
As in, sisi unatupeleka kwako sasa tumekuwa marafiki. We can advise each other kwa njia moja ama nyingine.
Mm.
Huh? Ama unaona aje?
Muda utafika.
Huh?
Muda utafika tu.
Haya nikwambie. Mwambie ukweli pia wewe ushaigonga demu pesa bwana wa Saudi. Tuseme tu ukweli vile ulitaka leo kitu ikaisha.
Si mnakuja tu mnakaa chini sababu at the end of the day lazima huyu madamu apate haki yake.
Mm. Mm.
Ni kuja tu nimekula pesa yao ngapi hii, okay, sawa. Tutafanya hivi. Kama utalipa na installment, well and good.
Mm.
Kama uko nazo cash ni enda umtolee, shika pesa yako ndio hii.
Oya. Yangu utakula hivi?
Ah,
Hmm?
Katikati.
na utoe hizo joints.
Unaona?
Haya.
Mm.
Kama ni shika pesa yako ndio hii, na umeridhika, nimeridhika.
Mm.
Hivyo. So sababu hakuna mtu mwenye anakuanga perfect kwa hii maisha.
Nasikia mama. Ndio.
Mm. Na kila mtu umess kwa njia fulani.
Na mimi hata nashuku kama umefanya hizo project zote bro. Si tuambie tu ukweli na wewe. Sasa sisi ni wanaume. Hakuna mahali tutakupeleka, hakuna mtu tunaenda kuambia.
Mm.
Kitu niko sure ni maybe ni nyumba umejenga. Lakini tunamwambia sijui boutique sijui nini. Nashuku sana. Eh? Hmm?
Mara kuna kuku zimefungwa pahali.
Mm.
Project ni project. Hey.
Mm.
Mm.
Sasa unaishi wapi?
Nairobi.
Nairobi ni kubwa.
Na namaanisha Nairobi ama wapi?
Nairobi ni kubwa. Ah.
Ah, naishi Nairobi along Kangundo Road.
Mm.
Mm.
Umejenga huko ama kwa rentals?
Bado tuko kwa rental.
Ah.
Yeah.
Mm.
Hatujahama.
Sasa na hiyo nyumba for example umesema hiyo umejenga.
Mhm.
Mm? Vile umesema hutaki udem. Utaenda kuishi na wewe mwingine ama ni yeye mwenye nyumba?
Sasa itabidi ni tuelewane.
Mm.
Kama tutaelewana, tutapanga venye tutapanga.
Mm. Ah.
Mm.
Nitengenezee mbili kama hii, usikate.
Sawa.
Lakini tamu, iwe tamu kabisa.
Waziwazi.
Mm? Kiongozi.
Kama tutaelewana, sameane,
Mm. Mtarusha pale, hapa ni pasafi. Ah.
mi sina ubaya.
Mm.
Eh.
Well. Okay.
Juu kusema kweli si ati simpendi, nampenda.
Mm.
Eh.
So unataka akuwe bibi wa kwanza ama wa pili? Nani wa kwanza wa pili? Ndio na point yake anajaribu kusema anawapenda wote.
Mm. Anampenda. Mm.
Eh?
Sasa tuko hapa.
Mm?
Swali ni gumu.
I wonder.
Swali gumu sana.
Tuelezea tu tusikie.
Hapo by the way tuko wanaume hapa hakuna mwanamke.
Hakuna mambo na kuogopana, si mandugu.
Mm.
Mm.
Nakaa huko.
Weka pale.
Tengeneza ingine safi kabisa. Chunguzi. Umesema aje?
Obviously ndio mkubwa. Ndio anajulikana, hata wa pili hajulikani nyumbani.
Walai. Na vile umesema mamaka alikuwa anakuharakisha, oh. So yeye ndo atakuwa first wife.
Anajua tu nilipata mtu taendelea, lakini sijamuonyesha yeye. Na sijamuintroduce pale.
Okay. Anyway, ni sawa. Nasema Gidini kama ameenda. Kwa utafika poa. Alafu tutaongea, si ndio?
Sawa sawa.